Hivi tumeitwa kwa kile ambacho wazazi wetu wamesema kwamba tumefanya nyimbo kinyume na maadili. Kwa tumewasikiliza, wametuelekeza nini cha kufanya na nini ambacho hatutaki kufanya. Ndio maana kikao kimeisha. Umeona huku tulipokuja, huku ni sehemu kama ya kupiga story na kuelezewa tu nini pa kwenda, na kulikuwa kuna collab ya Ray na mwanamuziki wa Afrika. Ndio maana tukawa tumekuja kwa mzee Malegesi. Ni hilo.
Sawa. Kuna baadhi ya post ambazo Diamond amepost.
Swali lako sijibu.
No, kwamba mlikuwa kuna vitu walikuwa wanaomba nyinyi BASATA wawafanyie, kwa mfano kuomba nyimbo ipigwe kwenye muda ambao watoto hawapo, lakini pia kuichezwa kwenye matamasha. Sijui hii limeishia wapi?
Hayo yote yapo kwenye system ya maandishi. Kwa hiyo hauwezi kuongea vitu ambavyo vipo kwenye maandishi. Ukiongea maana yake unavunja system na siri ya kikao. Kwa hiyo kama unaheshimu kikao, maana yake lazima mambo ya kwenye kikao unayaacha kwenye vikao.
Sawa. Na vipi kuhusiana na kufuta nyimbo kwenye YouTube?
Hilo halijazungumzwa kiivo, ila limeangaliwa kwamba lazima uangalie unaweka kwa sababu ya agement gani. Kama uliangalia video ya Diamond ya nini?
Ya African Boy, African Beauty.
African Beauty ina age restriction ya vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana kwamba nyimbo itaendelea kubaki YouTube, lakini hivi vitu vingine ndo viko kwenye writing.
Yaani lazima ufuate sheria ya nchi, na chini ya miaka 18 hawataki kuangalia hii kitu, mnafanyaje? Kwa hiyo tutaangalia. Yeah.
Sawa, basi labda kwa ku wind up, nini ambacho mme finalize kwamba nyimbo itaendelea kuchezwa kwenye na vyombo vya habari?
Haijaruhusiwa, ndo tunasubiria process ianze. Hiki ni kikao kimoja, basi hata hawezi kuamua leo leo. Sisi ni nani watuamulie leo leo? Wao ni wazazi. Tumekuja, wametusema, tumesikiliza, wanafuata policy. Tumeandikiwa barua, tunajibu barua, we have to follow the process. Kwa hiyo mpaka tutakaporuhusiwa kwamba iende. Kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho tumeambiwa, ni kwamba tulete mashairi basi.